Lingine, Mungu wako hajawahi kuwa na ushirika na mtu yoyote, hana mshirika, ako peke yake.
Kabisa. Yeye ni self sufficient. Hahitaji usaidizi yeyote.
Hata utukufu wake hajaishirikisha mwingine,
Yeye hana mshirika, yani he has no partner in his dominion.
ako peke yake.
Yeye hashirikiani naye katika ufalme wake, hashirikiani na mtu.
Oh, napenda hiyo,
Yeye anatawala peke yake. Yeye ndiye ameumba kila kitu peke yake.
peke yake.
Sasa swali lako.
Pole pole, swali utaulizwa tu na utajikanganya, sio tulia.
Yes. Uliza.
Haya, tunapoelekea, kabla niulize swali, niliambiwa kwamba Yesu alikuwa Muislamu na nikapewa hii aya 17:3 Yohana, nikaambiwa hii ni shahada yake, naomba isomwe.
Ndio. Ehe. Mhm. Mhm. Haya, soma mwalimu, kaeni tayari. Naita mwalimu moja moja.
17:3 inasema
Leo swali moja moja, dakika 5 unakaa chini, dakika 5 unakaa chini, swali lako. Walimu wako wengi leo hapa.
kabisa, inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Ehe. Mpe mic.
Mpaka hapo tukiangalia kulingana na hii shahada peke yake, tunakubaliana kwamba kama kusilimu ni kushahadia hivi, Yesu ni Muislamu. Na hapo tunaelewana kwamba Mungu ambaye Yesu alimwabudu ndio wewe unamwabudu leo.
Kabisa.
Sasa tukiweza kudhibitisha Mungu ambaye Yesu alimwabudu wewe ndio unamwabudu leo, sitakuwa na shaka mimi kusilimu.
Ndio.
Na ili tuwe tudhibitishe sasa hiyo aya 17 anzia 1 mpaka 5, alafu sasa niulize swali.
Oh. Sasa swali yake anajenga hapo. Sikizeni mwalimu, XP sikia.
Inasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze.
Kumbe swali yake iko kwa mwana hapo.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka ya watu wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kabisa.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Ehe. Haya, mpe aulize.
Inasema mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ulionipa niifanye. Inasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Mpe ulize swali.
Kwa mujibu wa hii aya, kwanza Mungu ambaye Yesu alimwabudu, kwa maneno ya Yesu, Yesu anasema ako na mwana. Huyo ndio Mungu ambaye Yesu alimwabudu. Pili, Mungu ambaye Yesu alimwabudu, Yesu anasema amtukuze pamoja naye na ule utukufu aliokuwa nao pamoja naye kabla ya ulimwengu kuwapo. Ili tuamini Mungu unayemwabudu ni ambaye Yesu anamwabudu, naomba unithibitishie kwamba Mungu wako ana mwana na Mungu wako ana utukufu ambao ametukuza na mwingine. Ukinithibitishia hayo, tutaabudu Mungu ambaye unaabudu.
Asante sana. Sikiza. Nataka mwalimu nikimuita hapa dakika 5. Swali rahisi tu, ni swali mboga. Anauliza kama Mungu wa Yesu ndio nyinyi Waislamu Mungu mnaabudu. Sikizeni mwalimu. Naanza na XP, XP ndio ametangulia. Nani ametangulia? XP. Takuja hivyo hivyo. Kama Mungu wenu ni huyu Mungu wa Yesu, Yesu anasema uzima milele kwa kujua Mungu wa pekee wa kweli. Sasa anajenga hoja wake, huyu Mungu wa Yesu ana mwana. Je, Mungu wenu pia ni yule yule tu wa Yesu ana mwana? Na alikuwa na Yesu tangu kuumba ulimwengu. Next week, karibu dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani huyo alikuwa ameuliza? Ampe mic.
Ana
Kwa hivyo unataka tumtafute Mungu kwa mujibu wa Yohana 17 uliyoitoa.
Ndiyo,
Sawa sawa?
ndiyo.
Mbona hukufika 6? Mpe mic. Soma hapo hapo 6.
6 inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ehe. Ehe. Mpe mic.
Anayo.
Huyo Mungu huyo huyo ambaye ana mwana ako na nini pia?
Ndiyo, ako na jina.
Jina lipi?
Jina lake kulingana na Biblia ama
Kulingana na Yesu.
kulingana
Sio umetaka tukimtafuta huyo Mungu ndo tumwabudu, ni kwa mujibu wa hiyo aya. Hiyo maandiko. Na mimi kwa hiyo maandiko napata pia ako na nini?
Ako na jina.
Jina lipi?
Mwalimu, wewe ni mwalimu ambaye umekuwa mijahalo. Uliza swali kabla hujajibu swali. Utajibu ama utauliza?
Sio kwamba nitajibu au nitauliza, kwa sababu wewe umetaka kuonyesha kwamba Mungu wa Yesu ni tofauti na mwenye tunamwabudu sisi Waislamu. Kweli au sio kweli Waislamu?
Sasa sifa zake, wewe umechukua sifa mbili, mimi nimekuongezea ya tatu. Na ya tatu, mimi nikija kwako na sijakupatia jina, kitu gani huanza? Si ni introduction. We start by the name and then your character. Kweli au si kweli?
Ndio, ni kweli.
Ndio tunaanza na jina kisha tukuje tutafute kama ana mtoto au hana, ndio tujue kama ni ule ambaye tunampata katika Qur'ani.
Haya, ni sawa.
Kwa hivyo 17:6 huyu huyu Yesu bado anamwambia jina lako nimefanyaje?
Nimewadhihirishia.
Hiyo jina ambayo Yesu alidhihirishia watu jina gani?
Jina ambalo Yesu alidhihirishia watu, unataka kulijua? Kidogo nakupa sahihi. Nakupa tu sahihi.
Ndio una Google leo.
Si Google? Kidogo tu naisoma hapa kwanza ndio nihakikishe. Yohana. Acha tusome tu kwa mujibu wa Yohana. Haya, naomba 5:46 Yohana tuanzie hapo.
5:46 soma.
5:46. Kitabu ni cha Yohana. Inasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mnganiamini na mimi. Kwa sababu yeye aliandika habari zangu, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Ampe mic.
Kwa hiyo kwanza Yesu anatuambia maneno ambayo Musa aliandika ndio tunafaa tuyaamini. Sasa Yesu asemi hivyo.
Rudia andiko.
Inasema kwa maana kama mngalimwamini Musa, mnganiamini mimi.
Mpe mic. Kama mngeamini Musa, mngeamini na nani?
Na mimi.
Wewe unaamini Musa?
Ndio.
Unaamini Yesu?
Ndio.
Jina la Mungu alikuambia naitwa nani?
Jina la Mungu ambalo mimi naamini 6:2 Kutoka.
Mpe maiki. 17:6. Huyo ni Musa anaambia Waisraeli jina la Mungu.
17.
Sio Yesu.
Jina lenye Yesu alikuambia la Mungu lipi?
Hilo ndio tunataka hapa.
Introduction, alafu tutafute kama Mungu huyo ana mtoto.
Hilo ndio tunataka.
We vipi? 17:6 Yohana, hapo ndio tulikuwa. Wewe unaturudisha kwa Musa.
Inasema inasema hivi, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa.
Tulia. Sikiza ndugu yangu, andiko iko very specific. Jina lako sio Musa aliwadhihirishia, ni yeye nimewadhihirishia. I want the name that Jesus called God. Mpe.
Anayo.
Anasema jina lako nimewadhihirishia wote ulionipa. Kwa hivyo kuna jina ambalo Mungu Yesu amedhihirishia watu. Sasa unataka hiyo jina likuwe gani? Sasa tuulize Yesu, hiyo jina ni gani? Sio unataka?
Hilo ndio swali yangu.
Haya, tuendelee tu mpaka chini. Aya inajijibu tu. Aya 17 hapo 11.
Mpe maiki. 17:11. Mimi sina shida. Jina ikipatikana tunatafuta kama huyo Mungu ako na mtoto. Na kama hilo jina hakuna, after 3 minutes mimi naenda kukaa. Walimu wengi, maswali mengi. Na sina time ya kupoteza. Au mnasemaje Waislamu?
Kabisa. Inasema hivi,
Alafu hiyo jina ingekuwepo ningetoka kanisani kweli?
hawezi. Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Inasema nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hawa.
Mpe mic.
Anaye.
Kwa hiyo kuna jina la Mungu alilompa.
Alilompa.
Kwa hivyo Yesu ana hilo jina. Sasa tujue hilo jina ni lipi? 8:58 Yohana.
Endelea tu, tunalitafuta mpaka tulipate. Utamaliza Yohana mzima. Ingekuwepo singetoka kanisani. We vipi? Wewe unafikiri nakuuliza kitu sijui?
Yes.
Nakuuliza for my own benefit na benefit ya umma. Ukiipata narudi kanisani.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, amini amini nakuambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Jina la Mungu ndio tunatafuta. Yesu ameambia watu jina ya Mungu nani?
Amesema Yesu alisema pale akisema kuna jina ambalo lake Mungu alimpa. Na amelisema hilo jina, yeye anaitwa mimi niko.
Amewadhihirishia watu. Amesema jina lako nimewadhihirishia watu. Hilo jina Yesu alidhihirishia watu jina lipi?
Mimi niko.
Mimi niko.
Ndio.
Wapi? Hata mimi niko.
Wewe upo tu, lakini Yesu amedhihirisha jina la Mungu ni kwamba ndio.
Hiyo ni jina.
Ama si hakuna jina kama hiyo.
Hiyo ni jina.
Unasema mimi niko si jina.
Rudia, rudia andiko.
Endelea haya yote. Teremka.
Inasema Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Ehe. Kabla Ibrahimu. Ehe. Hiyo ni jina au ni presence?
Process.
Anakupoteza huyu.
Anasema tuendelee, inasema basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Mbona nataka kumpiga mawe kwa kusema yeye niko? Mbona tu si umesema hilo si jina.
Sikiza, sikiza.
Wewe iko sawa bwana.
Mimi sina mazoea ya kuchanganya umma wala kujichanganya. What is the name that Jesus taught people? Sio sababu ya wao kutaka kumpiga mawe.
Mimi niko.
That's not my problem. Sio kitu iliyosimamisha hapa.
Oh.
Walitaka kumpiga mawe kwa sababu nyingi. Nikuonyeshe moja.
Wachana na hiyo.
Haya.
Haya. Kwa hiyo
Nipe jina. Mara ya mwisho asipotoa jina mimi narudi kukaa. Simple as that. Jina Yesu alipatia watu ya kwamba iko jina.
lakini utakuwa umejibu swali.
Sikiza. Sikiza, ngoja kidogo.
Unajua, ngoja kidogo.
Ngoja Meshak. Meshak.
Unaweza danganya hao wengine.
Before uulize swali, na unajua mimi sijakuja hapa kudanganya. Kama ni kuitana waongo, mimi nataka hii proof kwamba mimi ni muongo. Wewe wakati umekaa pale, kabla hujauliza swali ukaulizwa jina lako, ukasema Meshak. Sasa umekuja ukaonyesha kwamba Yesu ako na Mungu ambaye hako na mtoto, ambaye yeye Mungu mwenyewe ni Baba, na Yesu mwenyewe anasema jina lake lipo. Tunaanza na introduction kisha tutafute mtoto. Jina ambalo Yesu alisema la Mungu lipi? Na hiyo maneno yote ya kwamba kuna jina, kuna mtoto, kuna baba, yote kwa ile maandiko umeleta wewe. Mimi nimekuongezea tu hapo chini introduction. Yesu anasema watu wale walionipa nimewafunulia jina hilo, nimewadhihirishia jina hilo. We are doing an introduction. Kwa sababu gani nasema hivyo? Katika 17:100 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la nani? La Allah. Sasa tukitoka hapo tukianza kuongea habari zake, we already have an introduction ile ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunuliwa. Kweli au si kweli Waislamu? Sasa tuko kwa Yesu, anasema kuna jina alipewa na amewadhihirishia watu. So if you want to talk about the God of Jesus, we need to know the name of the God of Jesus. Alafu tuanze kuangalia kama ni mzazi au si mzazi, au sio Waislamu? Mara ya mwisho nauliza, jina ambalo Yesu alitufunza ndio jina la Mungu lipi? Alafu tuangalie kama huyo mwenye hiyo jina ako na mtoto. Kama hakuna uniambie. Mimi nimechoka, natoka safari, niende kupumzika nikingojea kunywa maji hapo. Hata sijui mbona umenionea umenipa mic. Leo nilikuwa nimejificha huko nyuma, umenitoka, hata sikuwa nasikia swali, umeona imebidi urudie. Kama hauna mimi naenda kupumzika.
Nakupa tu saa hii, subiri kidogo.
Ndio, yaani siku zote unaenda kanisani hujui hilo jina.
Vile wewe hata hujui Mungu wako kama ana mwana, sio jina utoroka swali lako.
Sikiza, nimekuambia mimi nilipokosa hilo jina nikatafuta Mungu mwenye jina, nikasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hiyo jina ingekuwepo, nimesema mara ngapi hapa sasa hivi Waislamu, ingekuwepo singetoka kanisani. Alafu wewe ndo unaanza kuitafuta leo. Alafu
Basi sawa. Jina la Mwenyezi Mungu ambalo Yesu alitufunza ndio hii hapa napata sasa hivi. Mathayo 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo. Soma.
Inasema hivi, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Mpe maiki.
Anayo.
Baba yetu uliye mbinguni, nini itukuzwe?
Jina lako litukuzwe.
Lipe hilo jina tulitukuze.
Si jina ndilo ushakupa. Yesu asema tumuite Baba.
Hiyo jina lako litukuzwe. Give me that name.
Yesu amesema tumuite Baba. Yesu amesema tumuite Baba yetu aliye mbinguni.
Hakuna mahali amesema tumuite Baba. Amesema Baba yetu uliye mbinguni, nini tukuzwe?
Jina lako.
I need that name, nilitukuze.
Ni sawa. Acha niseme hivi ili tuokoe muda. Jina la Mungu nitakuletea.
Utaniletea.
Lakini wewe ngoja.
Takbir!
Ngoja mwalimu.
Peana mic, peana mic.
Swali langu nijibiwe kwanza, niulize swali wa kwanza, ameuliza swali wa pili.
Peana mic.
Ngoja, Mike nampa. Nimeuliza swali wa kwanza. Mungu mnayemwabudu ana mwana? Swali la kwanza. Swali la pili, ana mshirika kama Yesu?
Kama hana, sema hana, tujue nyinyi Mungu mnayemwabudu Yesu hata hamjui.
Chukua mic msomaji. Mwalimu amejibu professional. Amekwambia he was a pastor, sifikiri hivyo. Huyu alikuwa pastor bea. Akiguruma hapa anashangaza sasa kumleta. Alikuwa pastor bana, huyu ni msomi kuliko wewe. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus is our Savior. Say amen. Huyu alikuwa pastor, alikuwa anatoa sauti, hata hiyo sauti mimi. Wacha ndugu yangu. Umekosa jina la Mungu. Amekwambia kama ungejua hiyo jina ya Mungu, angekwambia hiyo jina Mungu kama ako na mwana Mungu. Kwa sababu wewe hauna jina ya Mungu, basi hata hiyo mwana ni bongo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hakuna jina ya mwana. Mungu ambaye hajulikani jina yake, sasa utasema kuna mtoto namna gani? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Swali nyingine mpatie huyu, upande wote ni wengi. Nataka kupeana wale. Mimi ni mwenyekiti hapa tu. Hapa sika tayari swali ya pili. Chukua maiki. Swali la pili. Another patient for another dose. Mwingine wa pili apewe dose hapa. Dose 50 kundi wote. Jina lako unaitwa nani?
Kama kawaida, kwani ulijui naitwa Shadrack.
Unajua mimi nakujua, lakini on behalf of these people who are standing here. Hawa watu wengi wako hapo wanataka kusikia hiyo jina. Na hapa kuna rekodi inarekodiwa ndugu yangu. Sio ati mimi nakuuliza kwa sababu mimi nakujua. Nauliza kwa sababu ya umma hapa. Unaitwa Shadrack, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Dini yako wewe ni nani?
Si unajua?
Wewe Mkristo.
Ndio.
Swali lako?
Swali langu
Mwalimu sikilizeni, swali dakika tano tano tu hapa.
kwa nini? Swali langu ni hivi. Jana tulizungumzia vile shetani alisilimu akawa Muislamu.
Ati nini?
Jana
Wewe inna lillahi. Unasema nini?
vile shetani alisilimishwa akawa Muislamu,
Shetani mgani huyo?
kwani shetani ya aina gani?
Wewe shetani alisilimu akawa Muislamu.
Si ni ndugu yako?
Uliota jana wewe usiku na hiyo shetani ndio akakwambia alisilimu?
Si imeandikwa katika vitabu za Waislamu?
Imeandikwa.
Ndiyo.
Toa andiko.
Nataka leo kusoma ingine.
Soma kwa Qur'an, patieni Qur'an mwalimu. Soma.
Hiyo
Patia Qur'an, kuna shetani alisilimu.
Korani bila hadithi ni kama haijakamilika.
Nasema hivi ndugu yangu, ukisema hapa jambo you have to give evidence. Umesema ya kwamba iko katika vitabu vya nini?
Ya Waislamu.
Waislamu. Sasa toa, usiongee kitu huna ushahidi naye, itakuwa muongo. Kama hautoa ushahidi wewe ni muongo.
Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 20.
Unasema nini wewe? Ulimwengu wa majini ni nini?
Ulimwengu wa Majini ni kitabu kimeandikwa na Farisi.
Ati kitabu kimeandikwa na Farisi?
Naona
Wewe ndugu yangu, sisi
wewe ndugu, acha. Nani alikwambia kuwa Muislamu ndio maana unakataa?
Shadrack, unapoteza wakati.
Wewe.
Kama huna swali, unapia mwingine. Shadrack, wewe kidogo. Ukisema jambo hapa ni kama unaudhi sisi Waislamu. Wao unasema ati kwa shetani alisilimu. Ndio nimekuambia hiyo siku kwanza.
Hicho kitabu kilisomwa hapa jana.
Sasa hiyo kitabu iko wapi?
Fuatilia YouTube ya jana utapata.
Wacha mambo ya YouTube wala nini. Sasa yuko naye hapo.
Sijaja nayo leo.
Basi kuja naye kesho. Au sio Waislamu? Hatuwezi jadili kitu kama hakuna. Kuja na hiyo kitabu, soma uliosoma. Lakini kitu ambaye hauna kuzungumza hapa, hiyo itakuwa ni hadithi ya kizee hiyo hatutaki.
Haya. Ndio hii hapa. Iko Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Kidogo. Msomaji soma hiyo kitabu tu hapo. Hiyo kitabu imeandikwa na nani?
Inasema mwandishi Dr. Ahmad H. Shakir.
Doctor.
Yeah. Mfasiri ni Abu Jafar Chief.
Soma hapo ndani. Kuna hadithi hapo ama hakuna?
Nani? Chato.
Ni Kiswahili tu. Hatuwezi kuchukua kitabu imeandikwa na mtu hapo, Kiswahili pale hakuna hadithi hapo. Wewe toa hadithi. Sisi tuko na vitu viwili hapo, Qur'ani na hadithi. Ukitoa hadithi tutasoma. Ama aya ya Qur'ani tutasoma. Lakini mtu ameandika kitabu hapo anasema ati kuna shetani alisilimu, hiyo ni mambo yake. Hatuwezi fuata hiyo. Mtume amesema taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abadan. Kitabullahi wa sunnati. Ametuachia vitu viwili tu sisi. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'an na sunna yake Mtume Muhammad. Hakuna mambo mengine sisi tunafuata. Kama hakuna hadithi hapo basi auliza swali lingine.
Ana swali uliza.
Uko na swali? Shadrack?
Maswali mengi tu.
Uliza.
Kwa vile Waislamu, kuna Waislamu wanadamu na kuna Waislamu majini.
Ndio.
Wakati ambapo unasomewa Suratul Muhammad aya ya 47 inaongelea kuhusu wale ambao wameahidiwa pepo. Unanipata vizuri?
Ndio.
Hawa majini walisilimu, mtachangamana nao ama watakuwa na pepo yao?
Unauliza kama majini wakisilimu watakuwa na pepo yao ama tunatangamana nao?
Ama mtakuwa pamoja?
Haya, Abbas. Ustadhi Abbas ametoa haya sasa kwa Qurani, ameleta vizuri. Qurani kuna majini ambayo ni Waislamu. Hao majini Waislamu mtakuwa na hao peponi ama watakuwa peponi yao kando? Mjibu. Karibu dakika 5.
Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baad. Swali imeulizwa hapa na Shadrack, anauliza kwamba hao majini ambao wanafuata maneno mazuri na wamesilimu, wao je, wana pepo yao ama pepo iko pamoja na Waislamu? Sasa wewe kabla ni kujibu kwanza, na hao mapepo ambao naye vile vile walitii Yesu, nao wataenda wapi? Wataenda pamoja na Yesu ama nao vile vile wataenda kando na Yesu? Mpe huyo 10:17 Luka.
10:17 Luka
Naam. Alafu nifunguliange Qurani 55:46.
55:46.
Ndio.
Haya, sadakta.
Nilikuwa nataka kutoa nani hapo hebu kidogo. Na hapo mapepo walikuwa wanatii nani?
Wanatii kwa namna gani?
Ndio hiyo nakuuliza, wanatii nani? Kwa namna baadaye wanamtii nani?
Wanamtii kwa kuondoka.
Mimi sijauliza kwa kufanyaje, wanamtii nani?
Imeandikwa. Si wanamtii Yesu kwa kuondoka.
Asante.
Nikisema
Subiri, wewe unamtii Yesu au mtii?
kasubiri, kasubiri ndugu. Wakati ambapo ninaombea mtu, wakati ambapo naombea mtu nikisema katika jina la Yesu, pepo ondoka, sina tii ikiondoka polepole.
Hebu twende polepole. Wewe unatii hautii? Unamtii Yesu haumtii?
Kutii kwa aina mingi.
Ndio, wewe unamtii Yesu haumtii?
Mimi namwamini.
Kwa hiyo haumtii.
Hiyo hiyo kumwamini namwamini.
Haya, basi tushamaliza. 55:46. Kwa hiyo kumbe huyu anakaa hamtii nani?
Yesu.
55:46 Nasr Hamis.
Haya, 55 46.
46.
Haya, nasoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi
55:46.
46 inasema, na anayemcha Mwenyezi Mungu,
Qur'ani iko wazi. Qur'ani inasema anayemcha Mwenyezi Mungu
inasema miongoni mwa waja wake
miongoni mwa waja wake binadamu.
binadamu na majini.
Unaona, kwa hiyo kuna watu wawili ambao wanafanya nini? Wanamtii Mwenyezi Mungu na wanaogopa kufanya matendo mabaya. Hao Mungu anawazungumzia katika Qur'ani, anasema ambao kwamba watamcha Mwenyezi Mungu miongoni mwa wanadamu na miongoni mwa majini. Twende.
Inasema akaogopa kusimama mbele yake,
Na huyo akaogopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu.
akamtii na akaacha kumwasi.
Unaona, akatii. Wewe unasema hautii, si amesema hatii?
Anasema ati,
Sasa Mungu anasema wale watakaotii, huyu hatii. Kwa hiyo tayari huyu tunajua ni katika nini, watu wako opposite. Hamtii Yesu, yuko opposite. Sasa Qur'ani inasema watakaotii watafanyaje?
inasema akamtii na akaacha kumwasi, atakuwa na mabustani mawili
Ndio. Unaona, kutakuwa na mabustani mawili ya pepo.
ya pepo.
Yaani hapo kuna jana mbili. Jana moja ni ya wanadamu ambao wametii, jana nyingine ni ya majini ambao wametii. Kwa hiyo wote watapata janna. Wanadamu waliotii wana janna yao na majini waliotii wana janna yao. Mfano tu katika dunia, wanadamu wana ulimwengu wao na majini wako na ulimwengu wao, na pia kule kila mmoja atakuwa yuko na jana yake. Sasa wewe ambaye hautii, wewe ni finari jahannama khalidina fiha, wala mimi sina hata mambo mengi. Nafikiri swali yake ilikuwa kama kutakuwa na pepo ya nini, pepo moja ama mbili. Mimi sina jibu lingine zaidi ya hapo. Haya, mwenyekiti.
Haya, Shadrack, umesikia? Watakuwa na pepo yao majini na pepo ya wanadamu.
Angesimama hapo tuendelee kusemezana.
Uko na swali nyingine ama nipeane mwingine?
Swali langu ni hivi, ningependa nisomee baruani 2:13 mpaka 14.
Swali lingine.
Ndio.
Haya, msomee, nipatie mwalimu hapa.
2:13 14.
Msomee Shadrack ana swali ya pili. Alafu hiyo tutachukua swali nyingine. Kuna huyu, kuna Vincent, kuna wengi tu. Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema tunaamini kama walivyoamini wapumbavu. Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui tu. Inasema, na wanapokutana na walioamini husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao na mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, hakika sisi tunawadhulumu haki tu.
Wanafiki hao.
Umesikia?
Nimesikia sasa swali jenga hapo.
Swali iko najenga swali.
Haya.
Sitaki kupoteza muda.
Haya.
Hiyo hao wanaoambiwa hayo au wanayozungumza hayo maneno ni watu ama ni majini?
Haya, Mike, Stari Salim. Hao wanasema hapo kwamba atukikuwa na hao wanasema wameamini, lakini wakiwa peke yao wanasema sisi tunawadhihaki. Hao ni akina nani? Ni watu ama ni majini?
Mpe maiki ya kwake tu. Habari yako?
Salama.
Kwanza mimi muda mrefu sijakuwa, namshukuru Allah jambo la kwanza. Tulikuwa tukipambana na ule kafiri, ilikuwa live kwa Facebook na katika mitandao. Hao wanaisema ni watu wanafiki.
Hao ni watu wanasema.
Ni watu.
Haijasema watu.
Wakikuwa na wale walaamini, angalia shida yako ni hiyo. Shida yako ni hiyo, mpe arudie tena. Unataka kusoma Qurani vile unasoma Biblia? Hebu rudia.
Inasema, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu.
Kama walivyoamini majini mpe. Kwa hivyo ni kina nani hapo?
Wanaambiwa waamini kama walivyoamini watu.
Kina nani waamini?
Zao ni majini.
Kwa aya gani hapo?
Wameambiwa vizuri walivyoamini. Kwani wanadamu
Unataka ubishi, unataka kujibiwa.
Mwalimu, acha nikuulize swali.
Haya, mpe asome tena alafu usikize. Wacha irudiwe tu kwa faida ya wale wanaitizama na wasikilizaji wetu hapa.
Inasema, angalia kwa makini.
Nasemaje?
Inasema, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu.
Ndio.
Inasema husema tumeamini kama walivyoamini wapumbavu.
Unaona?
Nasema hakika wao ni wapumbavu, lakini hawajui tu.
Ndio. Endelea.
Inasema na wanapoambiwa kutana na walioamini husema tumeamini.
Ndio.
Na wanapokuwa peke yao na mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, hakika sisi tunawadhihaki tu.
Mpe.
Hao ni watu ama ni majini wanazungumzia?
Nimeshajibu au unajibu yako mfukoni? Ni watu.
Okay, sawa sawa. 6:128.
Haya. Ingine hiyo. Nishajibu hiyo, sasa unaleta hoja nyingine. Kijana mdogo anakuja hapa anajifunza funza, kisha mtamuona akiwa na kanisa kubwa, atieni pastor. Wallahi Kristo raha sana.
6:128.
Unaamuka kesho unakuwa pastor. Ataeneza kanisa.
Inasema na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mwachukua wafuasi wengi katika wanadamu.
Ndio. Enyi makundi ya majini, Ndio.
Inasema na marafiki wao katika wanadamu.
Ndio.
Inasema wanawagombania waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao na tufikie muda wetu uliotuwekea.
Mpe.
Sasa hapo ndio inasema majini na watu. Kweli si kweli?
Hapo ni siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama wale watu ambao watawakusanya wote
Ndio watakusanywa wote. Very good. Kwa makundi ya majini na nini wahukumiwe kwa Mwenyezi Mungu siku gani?
na watu siku ya Kiyama.
Sasa shida iko wapi?
Kulingana na hiyo andiko inasema kwamba hao wale walionufaishana na majini.
Ndio, hiyo ni siku ya Kiyama, hiyo haina shida. Mungu ametaja vizuri, atakusanya wote makundi ya majini na makundi ya wanadamu waliokuwa wakinufaishana wapi?
Na majini hapa duniani.
Si ni kweli? Hapa kwa mfano kule Kisii, si watu wanachomwa na moto na jumba zao kubomolewa?
Ndio,
Kwa sababu gani?
kwa sababu ya ushirikina.
Kwa sababu ya ushirikina, umeona eh? Kwa hivyo wanachomwa, wanaadhibiwa, ambaye ni kinyume na sheria ya nchi, si ni kweli?
Ndio.
Lakini siku ya Kiyama Mungu atawakusanya. Haya, nafikiri imeeleweka.
Swali langu ni kwamba hawa ambao atawakusanya kwa sababu wameshirikiana, wamenufaishana na majini. Mara mingi tunaona baadhi ya watu ni matajiri, ni matajiri, lakini subiri, subiri, watu wengi wananufaishana na majini.
Sasa kuwa utajiri haihusiani na majini. Hiyo sasa utajiri inahusiana nini na majini?
Kuna baadhi ya watu wana magari, wana magorofa,
Baadhi, very good. Very good, baadhi, lakini utajiri hauna mnasaba wowote na majini, si ni kweli?
ndio manake nikasema baadhi ya watu,
Kwa sababu hata rais aliyetoka wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya na mwanawe wote ni matajiri, wana majini,
ndio
ni mashamba wako nayo.
manake nikasema baadhi
Baadhi, sawa sawa, hiyo ni kweli. Baadhi ya watu wanatumia ushirikina kujinufaisha, na mimi nakubaliana na wewe na pia na wale walioshirikiana na majini katika kujinufaisha katika kufanya mambo ya kishirikina, siku ya Kiyama wanakwenda wapi?
wanakwenda motoni.
Very good, ndio hivyo, na sisi tunakubaliana hivyo.
Kati kuna malaika na kuna malaika na kuna majini, na hakuna siku malaika atatumika kwa njia mbaya isipokuwa majini. Kweli si kweli?
Sio majini pia wote, sio wote, sio majini wote ati ni wabaya.
Sio majini wote.
Na unakumbuka wale walienda mpe huyo Nyakati wa Pili 11:15. Sio wote wabaya, sio wote wabaya. Kuna majini wacha Mungu, kuna majini wanasimamia dhulma. Mtu akidhulumiwa wanaingia katikati, wanafanya haki yao, wanatetea ile haki. Sio wote ni wanafanya dhulma. Nyakati wa Pili 11:15, changamka.
Nyakati wa Pili
Ama wa kwanza, soma kwanza, wa pili nasemaje? Wa pili 11:15, Nyakati wa Pili.
11:15 inasema, naye akajiwekea makuhani, naye akajiwekea makuhani.
Soma. Ndio. Mpe. Makuhani ni watu gani?
Makuhani ni watumishi wa Mungu.
Very good, endelea.
Inasema wa mahali pa juu,
Wakajiwekea makuhani wa mahala pa juu.
inasema na wa wale majini.
Mpe. Na vile vile makuhani katika nini?
Wale majini
Rudia tena, usifanye usikie Kiswahili. Yaani kwenye ikisoma Qur'ani Kiswahili unajua, ikisoma Biblia unajifanya Mluya.
Inasema naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu
Akajiwekea makuhani wa mahala pa juu.
na wale majini.
Na wawale mpe. Na wawale?
na wale majini,
Sio na wale, na wawale. Hebu soma vizuri.
zimeandikwa na wale majini wapi?
Soma wewe.
Akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini,
Ehe. Kwa hivyo kuna makuhani katika nini?
katika majini.
Endelea sasa, mpe endelee. Kwa hivyo sio wote wabaya. Kwa hivyo makuhani ni watumishi wa Mungu, sio wote wabaya. Na sisi pia tunaamini kuna mashehe katika majini wapo wazuri tu, tunaamini sana hiyo, sio wote. Ndio Mungu akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kumwamini. Kwa hivyo ikawekewa njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, ima wakufuru ama wakuwe Waislamu, wafuate njia ya Mwenyezi Mungu, hakuna njia nyingine. Soma, endelea.
Inasema na wa wale majini na wa zile ndama alizozifanya.
Ehe, ndio.
Inasema na kutoka katika kabila za Israeli
Na kutoka katika kabila zote za Israeli
wakaandamwa na hawa waliojikaza
wakaandamwa na wale waliojikaza.
nia kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli, wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao.
Ehe, wakafanya nini? Ehe, mpe. Kwa hivyo makuhani wa majini na makuhani wa kibinadamu na kabila zote za Israeli wakaenda Yerusalemu kumtolea Bwana nini?
Je, hiyo dhabihu ilikubalika?
Sasa mambo ya kubalika na kutokubalika hiyo siko.
Si ndio hiyo sasa?
Wakaenda Yerusalemu kumtolea nini?
Kumtolea Bwana dhabihu.
Sawa sawa. Kwa hivyo wakaenda kumtolea.
Ndio.
Sasa kama ilikubalika ikukubalika, wewe unajuaje?
Na mbona huyu mtu Mungu alimuua baada ya kufanya mambo kama hayo?
Kwani wewe utakufa?
Huyo Yeroboamu ule
Hiyo ni story nyingine, kwani si hata Musa alikufa? Kwa nini Mungu alimuua?
alikufa kwa njia yake.
Na huyu pia, kwani kuna mtu anakufanga njia mwingine? Huyu amengoja kidogo, wewe ngoja kidogo, ngoja, angalia Shadrack.
Musa, Mungu alikuwa na sababu.
Kwani kuna mtu anakufanga na njia ya mwingine ama anakufanga njia yake?
Huyo alikuwa na siri na Mungu.
Subiri, nisikize. Kuna mtu anakufanga na njia ya mwingine?
Kuna wengine wanakufa kwa sababu ya wengine.
Eh?
Ndio.
Mfano?
Kuna wale wa kuuawa tu.
Kwa hiyo ni njia yao ya kufa sasa.
Kama kuna wengine wanasema kuua ndio kujitangaza.
Kwa hivyo kila mtu anakufa kwa njia?
Kwa njia, kuna wale ambao wanakufa
Kila mtu anakufa kwa njia Very good.
kwa njia yake.
Hakuna mtu anakufa kwa njia mwingine. Kama wewe Mungu amekuandikia utagongwa na gari ufe, hiyo ndo kifo.
Mungu hawezi kuandikia mtu kugongwa na gari.
Mpe huyo kitabu cha Maombolezo sura ya 3 ya 38. Sura ya 3 ya 38. Jamani, hapa tuko kufundisha, mweleweni tu kijana mdogo, alafu nimpe mwingine swali. Sijui ni nani.
Maombolezo.
Maombolezo 3:38.
Maombolezo ni 3:38.
Pole pole tu, tunataka watu wapate faida ya kuelimishwa. Watu wasome waelimike.
Maombolezo iko.
Angalia kwenye dibaji tu, Maombolezo sura ya 3 ya 38.
Maombolezo iko nyuma ya Danieli yao. Maombolezo.
Ikikushinda tu angalia kwenye dibaji, alafu unaangalia ukurasa unafungua.
Haya, baada ya Yeremia, acha tuangalie.
Na ukitaka kuwa msomaji mzuri, mwalimu mzuri, kram kila kitabu iko peji gani, ndio itakuwa ni rahisi.
Hai, nimefika mwalimu wangu. Sadakta.
Hiyo ukirudi nyumbani fanya mraja tu, alafu utakuwa professional.
Sadakta. Inasema, je, katika kinywa cha aliye juu
Ndio. Je, katika kinywa cha aliye juu
hayatoki maovu na mema?
haya mpe.
Anayo.
Kinywa cha aliye juu ni nani?
Ni Mungu
Kinatoka maovu na nini?
na mema.
Na sisi Waislamu pia tunaamini kadara ya Mungu. Kuna kadara alichokikadiria Mwenyezi Mungu, iwe ni shari iwe ni kheri, minallahi taala. Iwe ni kheri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, iwe ni shari imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mfano, Zakaria nabii si nabii?
Nabii
Alikufa kifo gani?
aliuawa.
Aliuawa. Na Yahya John?
Hata ungesema na Yesu
Yesu hajauawa. Yesu ni muujiza. Yaani nafikiri utamtia hapo Yesu, aingie hapo. Hiyo ni akili ya reverse. Zakaria ni nabii, anaongea na Mungu, lakini mwisho alifanyeje?
aliuawa,
Na Yahya tena nabii wa Mungu alifanyeje?
alikatwa kichwa.
Alikata kichwa. Na ni manabii wa nani?
Ni manabii wa Mungu.
Wewe utakatwa kichwa ukikufa?
Hiyo imeandikwa itakuja kufanyika siku za mwisho.
Takbir. Kesi kwisha, mpe mwingine.
Mwalimu kidogo kabla hajapea mwingine, kabla hajapea mwingine.
Mpe mwingine. Mwache basi asiseme tumemdhulumu, ni kijana mdogo. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Tunaamini katika arkanul iman. Tunaamini katika arkanul iman, kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika na vitabu na siku ya mwisho, na kuamini kadara ya Mungu, aidha ni shari au ni kheri, zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio sisi Waislamu tuko hivyo.
Sawa, sasa mwalimu,
Ukigongwa na gari hujarogwa. Siku moja sisi tulipata accident, jamaa anasema mmerogwa. Nani? Si wangeroga watu ambao wanasimamia nchi. Si waroge Ruto anasafiri sana, aache kusafiri. Hakuna kitu kama hiyo, ni kadara Mungu amekuandikia na anakujaribu imani yako. Na kuna watu ambao wameandikiwa na accident, unapata accident, sisi hatujakufa, marehemu Abdinuru amekufa.
hata Wapalestina wameandikiwa kufa.
Ni kweli kabisa, wanapata shahada. Kwanza hujui tunapotamani. Sisi tuko hapa kibahati mbaya, maana boda zimefungwa. Sasa hivi tungekuwa Palestina tutafuta shahada.
Mwalimu, sawa, sasa tusiende mengi kwa sababu
Kwa sababu wewe unafikiri hawa Waisraeli hawafi?
wote wanakufa, sikatai.
Oh, nilikuwa nafikiri nasema hawafi eti ni wanachakula. Wote wanakufa.
Swali langu ni moja tu.
Tena walikutwa kama wanalala.
Swali langu ni moja tu. Huyu Yahya
Na hiyo hata umenichemsha. Unajua Palestina, nikwambie ndugu yangu, Palestina wanapigana na mawe. Wakipata silaha wapate kuhamiwa, I tell you, in 3 hours watakuwa Tel Aviv na huwezi kuona kitu inaitwa Israeli. That one I can promise. Simu zinatengenezewa Korea na China, wanaume wanatengenezewa Palestina. Ukitaka kujua hiyo, wale sio watu wa kawaida. Kama mtoto mdogo anabeba mtu ana silaha na anabeba mawe, anajiamini kiasi gani? Kwa hivyo wale ni silaha hawana, na siku watapata silaha ndio.
na vile walilipua Israeli wakakufa watu 1400, ilikuwa ni mawe. Ilikuwa ni mawe.
Ilikuwa tu ni mawe na AK47 na hata wale jamaa wa Haiti na silaha mzuri kuliko wao. Hiyo tuwache tu, lakini hii ni dhulma ambayo ni dhulma.
Mwalimu, tusiende mambo mengi.
Ngoja kidogo, wewe umelete mwenyewe. Hii ni dhulma ambayo wanafanyiwa Palestina katika nchi yao. Wamechukuliwa nchi yao, wamechukuliwa mashamba yao, na bado wanazidi kupigwa, ulimwengu ukiwa unacheka. Watu wanakunywa kahawa na tende, wanasema alhamdulillah. Lakini wao unafikiri eti wako katika shari, lakini Mungu amewaandikia shahada, wamekufa fi sabilillah, ardhi yao kwa haki yao. Hata Julius Malema ulisikia akisema lazima they must fight.
They are fighting to what belongs to them. Na sio we don't apologize, we stand with the Palestine. Free them and they will be free soon inshallah. Umeona hata vile wazungu wameanza kuona huko sio sawa. Maandamano yanafanyika kila mahali, sio Uingereza, sio Amerika, sio Korea, sio China, mpaka South Africa walikuwa wamevamia embassy ya Israeli. Wanamwambia when EFF watachukua, you will get out of this country, kwa sababu ni watu madhalimu. Palestina ambao wako katika haki wanadhulumiwa na ulimwengu unajua. Mapu ya 1948 kabla waje wavamie baada ya kukaribishwa wakimbizi. Hawa ni Mazionist ambayo wametoka. Waislamu nataka mshike kitu kimoja.
Mwalimu, imeisha.
Ngoja kidogo, wewe ndio umeniingiza hiyo mada. Si umeniingiza mwenyewe? Kuna watu sampuli mbili. Hawa walioko kina Netanyahu ni Mazionist wanaharamu wa kutoka Europe. Lakini wale Jewish wenyewe hata wanapinga kwa sababu wanajua wao ni wenyeji wa kazi wa Palestina. Prime Minister wa 1967 mpaka 74 mwanamke anasema mimi nina passport ya Palestine. I'm a Palestinian. Na Yesu akirudi ni Palestine. Hata kuna pastor mmoja aliwaonyesha akasema Jesus was born in Bethlehem, it is in Palestine. Lakini leo watu wamekuja kugeuza geuza ushabiki. Hawa ni Mazionist waliyetoka baada ya kukataliwa Europe. Baada ya Hitler kuona hawa ni maadui, akawasalimia, alivyowasalimia wakawa wanakimbia kila nchi Europe, wanafukuzwa. Wakasema tufanyeje? Wakasema wacha tukawadampu kule Palestina. Wakafanya mpango kwenda kuwadampu wa Palestina kwa roho mzuri, wakajua ni wenzetu, wacha waje wakae chini ya utawala wa Palestina. Wakageuza, wakakata kidogo, wakasema hili ndio taifa la Israeli. There is nothing called Israeli. Sio taifa, Israeli ni mtu, Yakobo. There is no in history ati nchi inaitwa Israeli. Hakuna, hakuna. Palestine ndio wenyeji, na hiyo Palestina sio ya Waarabu ama Waislamu. Kuna Waarabu, kuna Wakristo, kuna Jewish people ambaye sio hawa Mazionist. Hao wametoka Ulaya, Russia, wametoka Amerika, wametoka wapi, ndio wanakuja wakichukua mashamba wakiiba, kinyume hata na international law. It is against na ulimwengu mzima. Wacha Waislamu, tumeona Celtic team inavaa we support the Palestine, wameingia kiwanja inachezwa mpira, sio Waislamu. Kwani wao pia wana wazimu? Kwani wao ni Waarabu? Tumeona wanakuja na majezi. Jana nimeona sijui ni nchi gani vile vile pia wanakuja na jezi na bendera za Palestine, wanasema free Palestine. Kwani pia hao ni wenda wazimu? This is not issue about Muslims and Arabs. No, it's about their country. People, they own their country and they must be free. Ndani ya Palestina kuna Jewish people, ndani ya Palestina kuna Wakristo, ndani ya Palestina kuna Waislamu. All people. Ni kama Kenya. We don't belong to one religion. Wewe kusema hapana, Kenya nchi ya Wakristo, basi tutawatandika. Hapa kuna Waislamu na nchi ya Kiislamu. Hawa wamekuja tu wageni juzi wakasema, oh, this is a Christian nation. Shenzi kabisa. Hiyo ni maneno ya Atwoli, sio yangu. Ukiona mtu anasema ati Kenya is a Christian country, huyu ni mtu amevuta bangi ama amekosa chai ambayo haina majani. Sio hata ukiangalia pesa za independence, wakati Mwingereza anafanya mkataba, alifanya na kadhi, hakufanya na pastor au reverend, hakufanya hiyo. Na pesa za kwanza za Jamhuri ya Kenya zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Enda utafute, kama huna kesho utathibitisha hapa. Shilingi 100, shilingi 20, shilingi 5, shilingi 10. Wakati huo hakuna noti ya 50, ilikuwanga 100, 20, 10 na 5. Zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hii nchi sio nchi ya Kikristo, it's not a Christian nation. Na mtu anasema hivi ni uchache wa elimu na ni mtu ambaye ana tamaa ya kuiba, lakini this country belongs to the Muslims. Ukienda hapa Wajir, Masjid Nur Wajir ina miaka ngapi? Nani hapa Wajir? Kuna mtu wa Wajir? Kuna mtu wa Wajir? Masjid Nur ina miaka ngapi? Miaka mingi sana. Mimi na challenge na watu wananiona. I lay a challenge with a price of $1,000. Can someone mention a single church in the Republic of Kenya that has 150 years? Only a single church.
100, 100,
Iko wapi tukaiona? We give him $1,000. I said what? There isn't.
miaka 100, miaka 100 peke yake.
Narudia tena na naona niko live kwa mtandao. There is no single church in Kenya that has 150 years old. Hakuna. Lakini Wajir msituni, nenda Mombasa, nenda Lamu, nenda wapi? The masjid has 1,000 plus years in this republic. Tusiende huko watasema ni kwa Wasomali ni 100%. Hapa Mumias Tuache huko kwa mashrafu. Unajua Somalia, acha twende hapa kwa Nyerere Mumias hapa Kakamega. Msikiti una miaka ngapi? Almost 300 years. But there is no single church in Kenya that has 150. This is the reality. James Orengo wakati mmoja akiwa minister wa lands.